Hivi kaka, kwa nini unashindwa kuelewa eh? Yule mwanamke hamna kitu pale jumba la dhahabu lile.
Ongea taratibu, masikio yake nayajua huyu.
Niongee taratibu vipi? Hivi mwanamke fungate limeisha, 40 imeisha, honeymoon imeisha. Mwanamke gani hata atemi mate?
Ongea taratibu, masikio yake nayajua huyu, anasikia.
Kaka, anachokizungumza dada ni cha kweli kabisa, afu ni cha msingi. Yaani haiwezekani siku zote unakaa na mwanamke mpaka leo hamna chochote. Alafu ndio maana kumbe kwenye nyama huwaga ananipunja sana.
Unachoongea kwa cha muhimu. Lakini sasa mimi nifanyeje? Na mimi ndo nishamua tayari.
Bana, sikiza nikwambie kaka, yaani ungekuwa na mwanamke wa Tanga, Tanga kule mwanamke mara moja, yaani siku hii moja mzigo ngopo uko hivi, hamna kitu kaka. Hebu tizama hivi. Angalia mzigo huu.
Angalia vitu hivyo.
Yaani huu kaka, siku hiyo hiyo moja mimba anachukua.
Mama yangu.
Haya, ukimletea ndo nini? Ukishamuonyeshia hivyo ndo iweje? Kwa hiyo kumbe unanionea wivu eh? Una hata haya, nimekupokea hapa kwa upendo. Mtu umelipiwa basi, umepanda gari ya matikiti. Ha, haya we mwanaume mzima unayetaka nyama nyingi, mwambie kakako akupe naye si ana nyama huyo. Pita ndani kama mnaona mimi na faidi.
God have mercy upon us.
We kibonge. Ah ah, wewe si umeongelea uzazi. Pita ndani kamzalie kakaako. Haya wewe nyaminywele pita humu umbadilishie ladha kakaako. Maana unaona kama mimi na faidi. Na natoa mabegi yangu nyote wawili muingie, bi mkubwa bi mdogo.
Unaona kaka? Tunakuja kudhalilishana huko. Kudhalilishana. Mtu anakuja anaongea
Ah, mnanichanganya bana.